Laani mauaji ya kikatili yanayoendelea kutokea katika sehemu mbalimbali nchini Tanzania. Taarifa kwa vyombo vya habari leo Januari 27 mwaka 2022. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha mwezi huu wa Januari kumeripotiwa matukio mbalimbali ya mauaji ya kikatili ambayo yameleta huzuni na kusababisha ukiukwaji wa haki za binadamu. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimekusanya takribani matukio 20 kwa mwezi Januari peke yake ambayo yameripotiwa katika mikoa ya Mtwara, Rukwa, Njombe, Katavi, Mwanza, Dodoma, Ruvuma, Dar es Salaam na Mara. Ndugu wanahabari, tukianza na mkoa wa Mtwara, kama mnavyofahamu, mnamo tarehe 23 Januari mwaka huu kuliripotiwa tukio la askari polisi 7 ambao walikamatwa na jeshi la polisi na kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za kumuua Bwana Musa Hamisi Hamisi, miaka 25, mkazi wa kijiji cha Ruponda, wilaya ya Nachingwea, mkoani Lindi. Sababu zilizotolewa za kuuawa kwa Bwana Musa ziliripotiwa kuwa ni kitendo chake cha kudai fedha zake kiasi cha shilingi milioni 33.7 ambazo maaskari hao walidaiwa kuzichukua baada ya kupekua, kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa mkoa wa Mtwara. Mauaji hayo yalifanyika tarehe 5 Januari 2022. Mauaji haya ni mfano wa mauaji yanayofanywa na maafisa wa vyombo vya dola na kitendo hiki ni ukiukwaji mkubwa wa haki ya kuishi. Kitendo cha kuchukua na kukataa kurejesha fedha za Bwana Musa pia ni ukiukwaji wa haki ya kumiliki mali. Ndugu wanahabari, katika tukio lingine lililotokea mkoani Mwanza, iliripotiwa kwamba wanawake watatu waliuawa na miili yao kutupwa katika eneo la Meko Kusini, wilaya ya Ilemela, jijini Mwanza mnamo tarehe 20 mwezi huu. Ilidaiwa kwamba wanawake hao walibakwa kisha kuuawa kikatili kwa kukatwa mapanga na watu wasiojulikana. LHRC inalaani kitendo hiki cha ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Na tunatoa rai kwa jeshi la polisi kufanya uchunguzi na kuhakikisha watu hao waliofanyiwa vitendo hivi wanafikishwa mahakamani. Ndugu wanahabari, tukio jingine la mkoa wa Rukwa kuripotiwa mauaji ya mama na watoto wake wawili wenye umri wa miaka 3 na 6 ambao pia waliuawa katika mazingira ya kutatanisha. Na waliuawa na watu wasiojulikana. Miili yao ikikutwa imekatwakatwa sehemu mbalimbali. Tukio hili lilitokea mnamo tarehe 24 mwezi huu katika kijiji cha katika mkoa wa Dodoma. Pia natoa mifano tu ya baadhi ya matukio. Katika mkoa wa Dodoma tarehe 23 Januari iliripotiwa tukio la watu watano wa familia moja kuuawa na watu wasiojulikana katika kijiji cha Zanka wilayani Bahi. Tukio hilo lilithibitishwa na jeshi la polisi mkoa wa Dodoma kwamba waliuawa baba, mama, watoto wawili na mjukuu mmoja. Pia LHRC ilirekodi tukio la mauaji ya Songea mkoa wa Ruvuma ambapo mhudumu wa nyumba ya kulala wageni ya Peace Lodge Jema Haule miaka 23 aliuawa kikatili na mteja katika nyumba hiyo ya kulala wageni ambapo mteja huyo alikuwa anadaiwa shilingi 50,000. Kutokana na deni hilo, uongozi wa nyumba hiyo ya kulala wageni uliamua kushikilia simu ya mkononi ya mteja mpaka pale atakapolipa deni. Mnamo tarehe 20 mwezi huu mteja huyo alifika tena kudai vitu hivyo na alipokataliwa ndipo akaamua kutekeleza mauaji hayo. Dar es Salaam pia imetokea ambapo mwanamke mmoja Barke Pesa Rashid miaka 30 aliripotiwa kuuawa na mwanaume mmoja Josna Bonsta miaka 34 katika nyumba ya kulala wageni baada ya kukabwa shingo hadi kufa. Lakini ukiangalia sababu zote, hakuna sababu ambayo ina mashiko yoyote ya kufanya mauaji yatokee. Labda niwaambie ndugu zangu, hakuna hata sababu moja ambayo inaweza kuhalalisha kifo cha mtu. Hakuna hata sababu moja. Yaani huwezi kumuua mtu kwa sababu ya kitu fulani. Yaani hiyo adhabu ya kifo sio sababu ya kumfanya mtu aweze kufanya kitu ambacho alikuwa hajakifanya labda. Kwa hiyo hii sio adhabu ambayo ni nzuri. Ndio maana hata sisi watu tunasema adhabu ya kifo hata ile inayotolewa na mahakama ifutwe. Na ndio maana pia haijatekelezeka kwa miaka zaidi ya 20, zaidi ya 30. Kwa sababu ni ngumu sana kuondoa maisha ya mtu na ni kitu cha hatari sana kuondoa maisha ya mtu. Lakini baadhi ambazo sababu zinazosemwa, kwa mfano ile wazazi kuuawa na watoto wao. Unakuta ni tamaa ya mali, vijana tamaa ya mali, nataka mambo ya haraka haraka. Kuna afya ya akili pia, mtoto labda amesoma na nini, hana kazi, anahisi labda mzazi wake ndio amemsababishia. Makundi mbalimbali pia, masuala ya kutumia vilevi bila mipangilio na kadhalika. Lakini pia wazazi pia malezi, tumejisahau sana malezi ya watoto.
Kwa hiyo pia hiyo ni changamoto mojawapo. Lakini zote hizo sio sababu za msingi kuondoa haki ya mtu ya kuishi. Hakuna sababu hiyo ya msingi. Kwa wenza ndio hizo wivu wa mapenzi. Wivu wa mapenzi mimi nasema sio sababu. Wivu wa mapenzi ni ile tu kwamba unaona kwamba mimi huyu ninamiliki. Kwa hiyo ina maana akitaka mahusiano na wengine hatakiwi yani, kwa sababu unaona unahisi unamiliki. Watu ni kutoheshimu tu haki za watu. Kwenye